Msikilizaji lakini pia mtazamaji wa mafundisho haya ya Nuru ya Asubuhi ya Morning Light, na kukaribisha katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha baraka kabisa kwa maisha yako na kina uwezo kabisa kukupa siku njema na ukaishi siku ya baraka kuanzia asubuhi hii mpaka utakapoimaliza na ukiona mkono wa Bwana. Naitwa Askofu Eliab Sentozi, ninahudumu katika kanisa la Gilgal Christian Ministries International, kanisa ambalo liko jiji la Mwanza katika eneo la Pasiansi.
Ulimwengu wa roho haumwachi mtu hivi hivi. Na watu wanaelewa ninachozungumza? Nazungumza ulielewe kanisa. Ulimwengu wa roho ukiamua kuendea haukuachi hivi hivi.
Naomba nikukaribishe twende pamoja katika kipindi cha Morning Light.
Ukiuendea halisi unakubariki, ukiuendea isivyotakiwa unakupiga.
Karibu na Mungu akubariki.
Ndio siri ya ulimwengu wa roho, hauachi hivi hivi. Ah, umekosea, nenda tu, umekosa wewe. Sio bahati nasibu ya biko, umecheza hujashinda, unaenda bure. Hawakuachi kwenda bure. Ukikosea utaratibu ambao ulimwengu wa roho unautaka ufuate, haukuachi bure, unapigwa. Na ukipatia unabarikiwa. Iko hivyo, uwe wa Mungu au uwe wa mashetani, ni hivyo. Mashetani ukiyakosea namna yao hayakuachi bure, yanakupiga. Na ukipatia yanakupa ulichoendea. Mungu naye kwenda isivyotakiwa anakupiga. Ukipatia ukienda anavyotaka anakubariki. Ndio hivyo. Ulimwengu wa roho hauachi mtu hivi hivi. Jina la Bwana bariki. Kwa kama ulikaa kwenye kanisa, kuabudu kwako ukakuacha kuendelea kuwa kuabudu kusiko halisi, usidhani ni salama. Kuna watu walikuwa wanaitwa makuhani, wana wa Haruni, Ithamari sijui na nani. Mungu akaelekeza, hii madhabahu yangu hii mtaitumikia ninyi, ninyi mtahakikisha moto wa hapa hauzimiki. Moto msiruhusu ukazimika, muhakikishe unawaka siku zote. Sasa hiyo alifanya uzembe gani ukazimika? Halafu akaenda akatafuta mwingine wa kigeni. Wakaja kwa Mungu kuwasha moto wa kigeni, walitolewa maiti. Umeelewa? Wamekosea utaratibu. Kosea utaratibu huachwi hivi hivi. Walifia pale pale, Mungu akawafurikia, wakatolewa pale maiti. Hanania na Safira kwenye Matendo ya Mitume wakajaribu kuigiza kutoa, lakini hawajaandaa mioyo yao kutoa. Umeelewa vizuri? Wakaigiza kutoa, lakini hawakujiandaa kutoa. Wakaahidi kutoa, lakini hawakujiandaa kutoa. Mchezo wakafanya kama mchezo fulani, wakauza, wakaficha nyingine, nyingine wakapeleka. Roho wa Mungu aliwapigia pale pale kanisani, wakazikwa siku hiyo hiyo bila kutangaza matanga. Haleluya! Ulimwengu wa roho uko hivyo. Unafanya vizuri inakuendea vizuri, unafanya vibaya inakuendea vibaya. Kaini akajaribu kuabudu, katoa isivyotakiwa, ikakataliwa. Yule mwingine akatoa inavyotakiwa, vikakubalika. Mungu akamwambia umekosea, na kwa sababu umekosea, dhambi iko mlangoni inakuotea, jitahidi uishinde. Ukifanya vizuri nawe pia utapata kibali. Lakini akaendelea kufanya vibaya. Mungu akamwambia okay, kuanzia sasa hivi nakupa adhabu ambayo ni kubwa mno, na kufukuza toka usoni pangu. Unajua kufukuzwa kutoka usoni pa Mungu, dunia haikutoshi. Tunasi mnaiona ni kubwa.
Ni kubwa kwa sababu Mungu tunaye. Mungu akikufukuza usoni pake, dunia haikutoshi. Unakosa pa kwenda. Unanielewa vizuri? Dunia yote hii unakosa pa kwenda, na ni kubwa hivi kama unavyoiona. Unakosa pa kwenda. Unakosa pa kukaa. Unakosa pa kuishi. Unakosa pa kukimbilia. Na dunia ni kubwa. Yote hii inakuwa haikutoshi. Unakosa pa kukimbilia. Mungu akamwambia, nimekufukuza kwenye macho yangu. Kuanzia sasa utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Sasa dunia yenyewe ilikuwa na watu wachache. Hivi sasa adhabu gani hiyo? Dunia yote hii sina kikao wapi? Dunia. Haleluya. Lakini kitendo cha Mungu kusema nimekufukuza machoni pangu, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, kile utakachokwenda kitakukataa. Hatari vitakufukuza, wanyama watakufukuza, hali ya hewa itakufukuza. Unaenda huku, hali ya hewa inakukataa, allergy, hapa toka. Unakwenda huku, wanyama pori wanakufukuza, kile unacholima wanakula, toka, unaondoka. Kwenda huku unajaribu kufanya biashara, wateja wote wanakukimbia. Kwenda tafuta kwingine. Jaribu kuoa mke na anakukimbia, jaribu tafuta mwingine. Dunia inakukataa, kila kitu kinakukataa, kwa sababu chote ni cha Mungu. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Tunavyo vienjoy vyote kwenye hii dunia, tunavienjoy kwa sababu tuna kibali kwa Mungu. Tunavyopata vyote kwenye hii dunia tunavyo kwa sababu tuna kibali kwa Mungu. Mungu akisema nimesema ondoka kwenye macho yangu, kila kitu kinakukataa, vyote vinakataa. Mmoja anaitwa Haman. Haman ametoa tamko moja, akasema wewe na umefanya ukorofi mpaka na nyumbani kwangu, mpaka na kwa mkeo. Ana neno hilo tu peke yake. Watu haraka haraka wakasema kuna mti alikuwa ameuandaa kumtundika Mordekai. Haraka hao hao wakamfunga kitambaa usoni haraka haraka, yani haraka haraka mambo yalienda kuliko alivyotazamia. Ndani ya muda mfupi ameshanyongwa. Mfalme amemkataa. Nini kitamkubali mfalme? Nani atamkubali mfalme amemkataa? Mfalme alipomkataa kila kitu kimemkataa. Nebukadreza alikataliwa muda fulani, miaka 7 na Mungu. Alipokataliwa wote walimkataa. Hakuna aliyejua Nebukadreza ni mfalme. Mawaziri wake na manaibu na madiwani na kila mtu waliishi miaka 7, hakuna Nebukadreza, na hawashituki kama Nebukadreza hayupo. Haleluya. Mke wake na familia yake waliishi miaka 7 bila Nebukadreza, na ni baba wa familia, na hakuna ambaye ameshashituka baba hayupo. Haleluya. Maskari wake walinzi wakaishi miaka 7, Nebukadreza hayupo, na hakuna anayejali Nebukadreza hayupo. Serikali na ufalme wote wakaishi miaka 7, Nebukadreza hayupo, na Mungu amesababisha wote wamemsahau. Wanaishi maisha yanaendelea kana kwamba yupo, kumbe hayupo. Yeye yuko porini anakula majani kama ng'ombe, umande unampiga, makucha, manywele, kila kitu, akaota manyoya, nobody cares. Hakuna msiba wala hakuna kumtafuta, hakuna anayetafuta. Biblia inasema mwisho wa miaka 7 akainua macho yake juu mbinguni, fahamu zikamrudia. Fahamu zilipomrudia akasema, ndipo manaibu wangu na mawaziri wangu wakanitafuta. Walimtafuta Mungu alipomkubali.
Mungu alipomrejeshea rehema zake, ndipo watu waliomjua walipoanza kumtafuta. Ndipo umuhimu wake ulipoanza kukumbukwa kwamba kulikuwa na mtu wa muhimu hayupo. Wanaanza kumtafuta. Walianza kumtafuta siku Mungu alipomkumbuka. Ndiye jirani yako, usicheze na Mungu, wala usicheze na kanisa. Haleluya. Mamlaka yote ya mafanikio ya watu wake ameweka kwenye kanisa, na kanisa amelipa madhabahu. Jina la Bwana barikiwe. Madhabahu ina Mungu, niwaambia mwezi wa kwanza. Madhabahu ina neno la Mungu, madhabahu ina kuhani wa Mungu. Vitu vitatu viko kwenye madhabahu. Haleluya. Na kwa sababu ya vitu hivyo, watu kwenye madhabahu wananemeka, kwenye madhabahu wanafanikiwa, kwenye madhabahu wanastawi, kwenye madhabahu wanapata kile wanachotaka toka kwa Mungu. So, ya nguvu ya Mungu, ndipo Mungu anahudumia watu. Madhabahu kwa urahisi sana ni mahali ulimwengu wa roho unakutana ulimwengu wa nje. Ulimwengu usioonekana na unaoonekana wanakutania kwenye madhabahu. Wanapeana wanavyopeana kupitia madhabahu. Madhabahu ndio mlango unaofanya spiritual exchange, mbadilishano katika ulimwengu wa roho unafanyika kwenye kitu kinaitwa madhabahu. Jina la Bwana abarikiwe. Haleluya. Kwa ndani ya kanisa Mungu akatengeneza kanisa linaloonekana kutoka kwenye lisiloonekana, ili kwamba ahudumie kanisa, ili kwamba tende mema kwa watu wake ndani ya kanisa. Biblia inasema nimejenga kanisa kwenye mwamba huu, milango ya kuzimu haitalishinda. Kama kuna mahali milango ya kuzimu ishapata utawala kwenye maeneo fulani ya maisha yako, leo ni mwisho. Kataa utawala, angusha huu utawala, pindua huo utawala kuanzia leo kwa jina la Yesu. Pindua, pindua, pindua hivyo viti vya enzi, vipindue leo kwa jina la Yesu, visiwe na nafasi kwenye maisha yako. Kristo yuko kwenye kanisa. Kristo ni mwangalizi wa kanisa. Kristo ni Bwana wa kanisa. Kristo ni kila kitu kwenye kanisa, kwa sababu ni mwamba ambao juu yake kanisa limejengwa. Haleluya. Na kwa kuwa limejengwa juu ya mwamba huo, kanisa halishindi. Nataka tuombe vitu viwili. Kitu cha kwanza, mwambie Mungu akusaidie kulifahamu kanisa katika muunganiko wake na Kristo. Usiishi maisha unamheshimu Kristo, huheshimu kanisa, wala usiishi katika maisha ambayo unaheshimu kanisa, huheshimu Kristo, kwa sababu hutatenganisha Kristo na kanisa. Kama unaheshimu kanisa, heshimu Kristo. Kuna watu kanisa ameliona kama chama fulani cha mtaani. Ndio maana kuna vitu tumevizoea mtaani kule. Tuna vyama vyetu vya kina mama, sijui vya watu gani, vya ukoo, vya kule tulikotokea, makabila na nini na nini. Watu wanaanza kulinganisha na kanisa. Yaani kanisa lingekuwa linafanya kama kile, unajua kile vinatusaidia, ndio maana tumeshikilia. Lakini kanisa sasa halina hivyo. Unajua sasa kanisa tukipata shida kanisa, tunataka kulinganisha kanisa na kitu havifanani. Haleluya. Kulipa kanisa sifa halina. Wanajikwaa kwenye kanisa kwa sababu halijafanya vitu vya vyama vya makabila. Wanajikwaa kwenye kanisa kwa sababu halifanyi vitu vinafanana na vyama vya kina mama mitaani. Kanisa lina kitu kinaofa zaidi ya chama cha mtaani. Kanisa linaofa uzima, linaofa ulinzi, linaofa kibali cha kimungu. Kila mtu anapata kitu kwa sababu kibali cha kimungu kiko juu yake. Kwa sababu ya kanisa anashinda mapepo, anashinda wachawi. Chama cha mtaani hakishindi wachawi, hakishindi mapepo, hakishindi laana. Kanisa linakusaidia kushinda laana.
Wanajikwaa kwenye kanisa kwa sababu halijafanya vitu wanavyodhani vingekuwa ndio kazi ya kanisa. Haleluya. Ujue kumtambua Kristo ndani ya kanisa na ujue kulitambua kanisa ndani ya Kristo. Usitambue Kristo halafu ndani mwake usilione kanisa. Usilione kanisa halafu ndani mwake usione Kristo. Nazungumza vitu vya ndani sana. Muombe Mungu akusaidie uishi maisha hayo. Uishi maisha hayo. Na shetani asikudanganye ukaenda tofauti na hapo. Mungu akusaidie. Hilo ni ombi la kwanza nataka tuliombe. Lakini ombi la pili nataka tuliombe. Inawezekana tumeshashindwa kwenye maeneo mengi. Inawezekana tumepigwa kwenye maeneo mbalimbali. Inawezekana shetani ametukona kwenye maeneo mengi. Tunaishi katika baadhi ya maeneo ambayo shetani ameshatukona na tumeshindwa. Tumekosa ushindi kabisa. Nataka tuchukue mamlaka katika Kristo Yesu. Haleluya. Kwa mamlaka yako katika Kristo Yesu, sema nilivyoshindwa imetosha. Kuanzia leo nainuka tena. Biblia inasema mwenye haki hata akianguka mara saba atainuka tena. Hii ni zamu ya kuinuka. Amua kuinuka kwa jina la Yesu. Alikushinda kwenye eneo la huduma, uendelee kama ulivyokuwa. Amka kwa jina la Yesu. Shinda. Jina la Bwana barikiwe. Kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la mazungumzo yasiyo ya kimungu. Haleluya. Kwenye eneo la kiafya, magonjwa, sema naamua sasa kushinda kwa jina la Yesu. Biblia imesema nimewapa funguo, mtakalofunga limefungwa na mtakalofungua limefungwa.